Marekani nayo kupitia utawala wake wa Donald Trump umekuja na mapya, huku waziri wake wa mambo ya kigeni Bwana Marco Rubio akimwambia rais wa Rwanda Paul Kagame kwamba Washington imefadhaishwa sana na kuongezeka kwa mzozo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa kuanguka kwa mji wa Goma chini ya Rwanda, ambapo waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wameuteka mji huo. Wito huo umekuja wakati Marekani ikihimiza Baraza za Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne kuzingatia hatua za kusitisha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23 mashariki mwa Kongo, huku mzozo huo ukiongezeka. Hata hivyo, Marco Rubio amemtaka rais wa Rwanda Bwana Kagame kuhakikisha anaondoa majeshi yake pamoja na yale ya M23 katika eneo hilo la Goma. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda waliandamana hadi Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Kongo, siku ya Jumatatu, katika hatua mbaya zaidi ya mzozo uliodumu kwa muda mrefu katika zaidi ya mwongo mmoja. Hata hivyo, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani amehimiza kusitishwa kwa mapigano mara moja katika eneo hilo kwa pande zote mbili kuheshimu uadilifu wa eneo huru. Waziri Rubio alisisitiza kuwa Marekani inasikitishwa sana na kuongezeka kwa mapigano, lakini pia juu ya Rwanda ya Paul Kagame kuwaunga mkono waasi wa M23 ambao wameamua kuteka mji wa Goma, akisema kwamba hii ni kazi ya Rwanda iliyoteka mji huo wa Goma, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema katika taarifa yake. Kongo ilishutumu Rwanda kwa kutuma wanajeshi wake mpakani, huku Rwanda ikisema mapigano karibu na mpaka yanatishia usalama wake bila kuzungumzia moja kwa moja iwapo wanajeshi wake wako nchini Kongo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alizungumza na marais wa Kongo na Rwanda siku ya Jumanne kuhusu mzozo unaoongezeka ambao umeua askari kadhaa wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa. Msemaji wa Umoja wa Mataifa alisema hapo awali. Kadhalika, katika kipindi ambacho Goma imetekwa na kuwa chini ya mamlaka ya M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda, ni wakati ambapo pia majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yapo katika milima ya Goma walirusha makombora na silaha nzito kuelekea katika ardhi ya Rwanda, hasa katika eneo la Gisenyi, na inadaiwa kwamba watu watano wameuawa na wengine makumi wamejeruhiwa vibaya. Lakini hadi wakati huu bado hakuna taarifa juu ya mwitikio kutoka kwa Rais Paul Kagame baada ya tukio hilo ambalo limeonyesha kughadhabishwa kwa taifa la Kongo baada ya kuvamiwa kwa eneo lake. Kadhalika, hili limeleta changamoto nyingine ambapo wananchi nchini Kongo walivamia baadhi ya balozi ukiwemo ubalozi wa Ufaransa, lakini pia na ubalozi wa Rwanda. Lakini pia wakati huu uhusiano kati ya Rwanda na DRC umeharibika kwa namna moja ama nyingine. Hivyo wakati huu Umoja wa Afrika Mashariki ukiwa katika mkutano wake siku ya leo utatathmini hali ilivyo katika jumuiya hiyo. Endelea kutufuatilia wakati huu bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii uweze kufahamu mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu.